Naomba ndugu zangu wengine, ukipata kama unajiona una dalili za kuumwa, usiandike dalili zako sijui kwenye mitandao, Google sijui una Google dalili hizi zinanipatia nini.
Alafu unapata jibu, alafu unajifanya ndio unaenda.
Unaenda hospitali unapata pressure. Umenielewa vizuri? Kwa sababu kuna dalili moja juzi kati hapa nikaambiwa ukiona jasho na umetoka kuamka mchovu mchovu, dalili ya magonjwa fulani yasiyoambukiza mazito. Nikasoma pale Hadija nashika tama hivi.
Unaona jamani, tushaumwa tena.
Naulizwa nyumbani nini? Nikaangalia dalili nyingine, kaambia ukienda chooni ukiona mzigo unatoa povu, ujue kuna dalili fulani. Basi namuuliza vipi, vipi naona unapataga povu? Unapata povu naye? Ananiambia, sijawahi kupata povu. Sasa shanga mbona namuuliza sana?
Mbona napata mimi mpovu mwenyewe sasa.
Hadija nikajiondoa mdogo mdogo mwenyewe, nipo mnyonge. Nikaenda fanya, ndo daktari akaniambia msiwe mnasoma vitu kwenye nini? Kwenye mitandao. Njoeni mpime moja kwa moja. Kumbe unaweza mwenyewe ukajiua na pressure bila sababu ya
Ukajipa stress. Na wengine wanaenda mbali zaidi, Babuidi anazigugo dalili zake za ugonjwa, alafu anaambiwa itakuwa ugonjwa fulani, anachukua mamlaka ya kwenda duka la dawa kwenda kununua dawa kwamba nipe dawa fulani, kwa sababu ameshasoma kaona kwamba yeye kwa dalili ambazo alisema na kile kilichotokea kwenye mtandao, basi ana ugonjwa fulani.
Ameshasoma. Basi Hadija alikuwa kumbe na uchovu wangu tu wa mawazo usiku.
Yaani hakuna kitu kizuri kama kupima afya. Pima kwanza.
Wakaandika tena upati usingizi kwa wakati, na kweli kumbe nina madeni.